Mwonekano ni sehemu ya ibada katika shule ya Sabato. Leo tutajikita katika kuangalia au kutafakari juu ya kiongozi au mshiriki muumini yeyote anapohudhuria shule ya Sabato aonekane vipi. Na somo hili limeandaliwa na Devota Shimbe, mkurugenzi wa elimu Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, na linaletwa kwako na Gideon Muganda. Hongera, umeitwa kuongoza. Uongozi unaoshikilia unaandamana na majukumu matakatifu. Ni fursa yako ya kukua kiroho, na kwa nafasi hiyo unaweza kuwafanya watu wamwone Mungu kupitia wewe. Tutajielekeza katika vigezo vya mwonekano wa kiongozi, mtazamo, jinsi unavyojichukulia na mavazi unayoyavaa. Ndugu msikilizaji, andamana nami katika kuangalia kiongozi anapaswa aonekane vipi. Lakini ni kusihi ya kwamba hata kama wewe sio kiongozi, ni vema ukawa na kicho katika mwonekano wako uwapo katika ibada. Je, kuna wakati unaona kama watu wengine wanavaa vizuri na kuonekana nadhifu zaidi yako? Sisi kama Wakristo hatutakiwi kujitazama wenyewe, lakini pia ni jambo la kipuuzi ikiwa tutajinyanyapaa kwa kujiona duni mbele ya wengine kiasi cha kushindwa kukabiliana na changamoto zinazojitokeza, hata tukakosa kujenga imani katika talanta tulizopewa na Mungu wetu. Amri iliyo kuu kuliko zote ni ile ya kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, na ya pili ni mwendelezo wa hiyo ya kwanza, yaani mpende jirani yako kama nafsi yako. Tuna mambo matatu hapa yanayotuhusu wala sio mawili. Jambo la kwanza, kumpenda Mungu. Jambo la pili, kujipenda sisi wenyewe, na kisha kuwapenda watu wengine. Tunaweza kufanya kujipenda wenyewe kushike nafasi ya pili, kwani Yesu aliweka wazi kwamba kujipenda mwenyewe ndiyo msingi wa kuwapenda majirani zetu. Ikiwa utachukulia kwamba kujipenda mwenyewe ni kujithamini na kujiamini, bado ni kigezo muhimu na cha msingi katika upendo wa Kikristo kwa wengine. Pamoja na hayo, wanawake wengi wa Kikristo wanajidhania kuwa ni duni, wasio na thamani. Ewe mwanamke, kamwe usijione ya kwamba wewe ni duni na kwamba huna thamani. Katika andiko lake Nabii Ellen White katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote cha Kiingereza Desire of Ages, ukurasa wa 657, nina nukuu: Bwana hafurahishwi watu wake wanapojithamini kwa namna iliyo hafifu sana. Matamanio yake ni kwamba wale ambao ni mzao mteule wangeelewa jinsi mbingu inavyowathamini, basi wangejithamini kwa kiwango cha juu sana. Ni dhahiri kwamba Mungu aliwataka, ndiyo maana alimtuma mwana wake wa pekee ili alipe gharama kubwa kiasi hiki kusudi wakombolewe. Lengo letu siku zote liwe ni kuonekana nadhifu, ukivaa nguo safi zinazokukaa ambazo ni mwafaka kwa kipindi na tukio husika. Ikiwa tutafanikiwa katika hili, wale wanaotutazama kama viongozi wao watatuangalia sisi badala ya kuangalia mavazi yetu. Je, ni kweli kwamba mavazi yanamfanya mtu aonekane ni mtu? Kwa kifupi tu, mavazi yanajenga hoja ya mwonekano muhimu. Wengine wanavutiwa na mavazi tunayovaa yakiwa ni ya staa, yanavyotukaa, mtindo wake na uhalisia wa mavazi hayo kwa majira na tukio husika. Ni dhahiri kwamba unapimwa kwa kile unachovaa, kwani watu watasema tu kuhusu. Kwa hiyo ni muhimu kwetu kupeleka ujumbe ambao ni chanya kwa jinsi tunavyovaa na kwa mwonekano wetu kwa ujumla. Hiyo imeandikwa na Ruth Bird katika kitabu chake cha Do It the Right Way.
Wakati tunapofikia umri wa miaka 20 hivi, haiba yetu, yale tunayoyapenda na tusiyopenda, yanakuwa tayari yamefahamika. Usiogope kujijengea namna unavyotaka kuonekana. Itaongezea kukutofautisha kwa jinsi Mungu alivyokuumba. Hata hivyo, ni vyema kuvaa kitaaluma bila kuvunja sheria za mwonekano mzuri. Ulimwengu wa mitindo una kusudi moja tu, nalo ni kuuza nguo. Usivutwe na mitindo inayoibuka mara. Unapoenda kununua nguo, kuwa mwangalifu. Jenga mazoea ya kutambua majina ya watengenezaji wa nguo wenye kujali ubora, na siku zote nunua nguo zinazokukaa vizuri. Sio vibaya kujaribu nguo kabla hujainunua. Lengo lako na liwe ni mwonekano wa ujumla ulio mzuri, sio hiki ni kizuri, hiki sio kizuri. Hii itakuwezesha kuonekana wewe, wala sio mavazi yako. Kuchagua kuonekana vizuri. Jipange, pangua nguo zako zote na kuzipanga upya, ipi inaenda na ipi, ukifuatisha rangi za nguo zako. Angalia viatu vyako pia, jaribu kila nguo ukiwa umesimama mbele ya kioo na uone ni ipi inaonesha staha na kukukaa vizuri. Je, inaendana na rangi yangu ya ngozi na mtindo wa nywele zangu? Je, inafaa kwa umri na uzito au unene wangu? Je, nikivaa na viatu hivi inaleta mwonekano wa staha kwa ujumla au la? Ikiwa una mashaka, basi usiivae. Kabla hujaenda kufanya manunuzi, ni vyema ukawa na mpango madhubuti. Fikiria nguo ambazo tayari unazo ndani ya kabati na rangi unayoipenda. Nunua vitu ambavyo unaweza kuchanganya ili wakati mwingine unaweza kuvalia kitu kingine. Angalia maelezo ya kwenye nguo na ujue kuwa zile zinazohitaji kupelekwa kwa dobi maalum zinaweza kuonekana nafuu, lakini baadaye zikakugharimu mara kwa mara kupeleka kwa dobi. Usipoteze fedha yako kwa kununua nguo kwa sababu ni nafuu. Nunua nguo nzuri na uzijali, nazo zitakujali. Angalia viatu vyako, vitayarishe kwa kuving'arisha ikiwa vinahitaji kung'arishwa. Chukua muda kuorodhesha ni nguo ipi inarandana na ipi ili kuleta mwonekano mzuri. Kisha bandika kwenye kabati lako ili unapotaka kuvaa uwe na mwongozo na pia ikupunguzie muda wa kuhangaika. Weka nguo zako vizuri, nazo zitakutumikia vizuri. Ikiwa utanunua nguo zako ukichagua kwa hekima, mwishowe utakuwa na kabati lililo na nguo unazoweza kutumia ili kukufanya uonekane nadhifu kwa matukio mengi. Utaonekana vema kuanzia juu hadi chini. Kuokoa muda. Ili kuokoa muda na kukufanya uonekane unapendeza, ni vyema kutunza vifaa vya kurekebisha nguo zako kama brashi, nyuzi na sindano ikiwa kifungo kimekatika. Uwe na brashi na rangi ya viatu, dawa ya kuondoa madoa na vifaa vingine vidogo vidogo vya kukufanyia marekebisho kwenye nguo zako. Vipi habari ya rangi na mwonekano? Jifunze kuanisha rangi za nguo na rangi ya mwili wako, pia nywele zako. Katika hali halisi, viatu vinatakiwa viwe rangi sawa na upindo au rangi yake ikolee kidogo. Siku zote nguo zako ziwe safi na tayari kuvaliwa. Funga vifungo na zipu nguo zinapokuwa zimening'inizwa kabatini ili zisiweke mikunjo. Yako mambo kadhaa ambayo yanaweza yakakuongoza kutumia katika kujiweka sawa. Je, ngozi yangu ni safi? Nimeoga vizuri? Je, nijipake manukato? Je, nimeswaki meno yangu na mdomo wangu ni msafi? Nimechana nywele zangu na kuziweka katika mwonekano mzuri? Je, mikono yangu ni safi na laini? Kucha zangu je, ni safi? Lakini pia yako mambo ya kuzingatia ili mwonekano wako uwe mzuri. Je, nguo nilizochagua zinastahili au zinafaa kwa tukio hili? Je, nguo zangu ni safi, zimenyooshwa vizuri na kufanyiwa marekebisho yanayostahili? Je, viatu vimeng'arishwa na kuwekwa katika hali nzuri? Je, nijipulizie uturi unaonukia kiasi gani?
Ni nini kinachotokea unapotoka nyumbani ukiwa umevaa shati lisilokuwa na kifungo kimoja kwenye mkono wa kushoto? Siku nzima utakuwa unajaribu kuuficha mkono nyuma yako ili usionekane kuwa hauna kifungo. Je, ikiwa nguo yako imefumuka mahali fulani na ukaondoka kwa haraka ukidhani kwamba watu hawatagundua? Siku nzima utakuwa unajibanza kwenye kona na ukitaka kutoka chumbani utarudi kinyumenyume ili kuficha pale palipofumuka. Somo hili ni la muhimu sana katika maisha yetu, hasa tunapoongelea mwonekano ulio na staha mbele za Mungu, lakini mbele za wanadamu wanaotuzunguka, kwa sababu pasipokuwa na mwonekano wenye heshima na staha, inaonekana ya kwamba hatuko tayari kumtukuza Mungu. Hivyo ni kusihi ambaye unasikiliza maneno haya, umuombe Mungu siku zote, kwa sababu mwonekano wako, mavazi yako yanaonesha ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani katika ofisi unayofanya kazi, katika eneo unalofanya biashara, lakini hasa Mungu anakuangalia. Je, wamtukuza yeye au wamtukuza shetani? Mungu akubariki unapopenda na kutamani kuwezeshwa na Mungu mwenyewe kuwa na mwonekano wenye staha. Ubarikiwe sana.